Nikusalimu katika jina la Yesu, msikilizaji ambao umetegea sikio Divine FM 93.3. Siku njema, nina imani huu vizuri, uko una afya, na tunamtukuza Mungu yeye ambaye ametupa kibali, ametuwezesha mara nyingine tena kuiona siku hii ya leo. Nikukaribishe ambapo leo kwenye kipindi cha Kifungua Kinywa, kipengele cha Pata Ufahamu, utakwenda kujifunza juu ya somo linalosema akili za Mungu hazichunguziki. Mimi naitwa Tekle Elias. Mtu wa Mungu, karibu.
Shalom, shalom. Ninamshukuru Mungu kwa kunipa uhai tena, na leo ni siku yangu ya kukumbuka tangu nimekuwepo chini ya jua. Ninamshukuru Mungu kwa kunipa miaka mingi ya kuishi nikiwa bado nina nguvu. Ninamshukuru Mungu kwa kunipigania hadi leo katika mapito yote niliyopitia, mivumo, dhoruba, majaribio ya kufa, vyote hivyo bado Mungu aliniepusha, alinitunza, alinilinda. Ndio maana nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa kutenda mambo makuu kwenye maisha yangu. Na hatimaye leo hii ninamtumikia mimi ambaye sikuwemo katika orodha ya wale ambao walidhaniwa kwamba wangetumika. Nimetoka kwenye familia ambayo haikuwa na Mungu. Ingawa wakati nilipokuwa mdogo nilitamani ningekuwa mtumishi wa Mungu nikawa padri, lakini ilishindikana, na hatimaye Mungu akaniita kwa njia moja ambayo ninatumika sasa. Tarehe ya 3 ya mwezi wa Februari ni tarehe ambayo ninaikumbuka kwa kazi kubwa ambayo Mungu ameifanya. Maanake tungekuwa tunahesabu siku ya kwanza ya kutungwa mimba, basi ningeongeza na miezi kadhaa hapo. Lakini namshukuru Mungu, mama yangu aliyenizaa bado yuko hai, ingawa amekuwa mzee sana, na ninashukuru sana kwa kukaa tumboni mwake miezi 9 na hatimaye akanizaa nikiwa mzima, nikiwa hai. Ndio maana ninaikumbuka siku ya leo. Nisingependa mniimbie happy birthday to me. Mungemshukuru Mungu kwa ujio wangu kuwepo duniani, basi inatosha. Basi twende tukamshukuru Mungu. Nilibidi niyaseme haya kabla ya kipindi ili uweze kujua kile ninachokikumbuka, alafu baadaye nitasoma kitabu kimoja cha Zaburi kabla sijaanza kipindi. Nitasoma Zaburi kama ukumbusho wa tarehe ya kwangu. Katika Zaburi ya 87 kuanzia mstari wa kwanza nasema hivi: msingi wake upo juu ya milima mitakatifu. Bwana ayapenda malango ya Sayuni kuliko maskani zote za Yakobo. Umetajwa kwa mambo matakatifu, e mji wa Mungu. Nitataja Rahabu na Babeli miongoni mwao wanaonijua. Tazama Filisti na Tiro na Kushi, huyu alizaliwa humo. Naam, mintarafu Sayuni itasemwa, huyu na huyu alizaliwa humo, na yeye aliye juu ataufanya imara. Bwana atahesabu awaandikapo mataifa. Huyu alizaliwa humo, waimbao Na wachezao na waseme, visima vyangu vyote vimo mwako. Kwa hivyo kama nilizaliwa humo, nina kila sababu ya kumshukuru Mungu, na wenzangu ambao wamezaliwa tarehe kama ya leo wana kila sababu ya kumshukuru Mungu, na hasa waliozaliwa mwezi wa pili. Katika miezi yote mifupi duniani ni mwezi wa pili. Kwa nini ilipunguzwa siku zake za kuishi? Lakini kwa kuwa tulizaliwa humo, tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu. Tarehe 3 mwezi wa pili ndio siku yangu. Nimetumia nafasi hii, sijawahi kusema lolote au chochote juu ya kuwepo kwangu duniani, ili nikushirikishe kwamba Mungu ni mwema na fadhili zake ni za milele. Ndio maana unanisikia, kwa kuwa yuko aliyeniumba akanifanya nizaliwe humo katika tarehe hii. Mimi nalizaliwa siku ya Jumatatu, ila saa sijui, ila nakumbuka niliangalia kwenye kalenda na nikaangalia majira yale, ilikuwa siku ya Jumatatu. Mungu awabariki sana. Basi twende tukamshukuru Mungu. Mtakatifu, mtakatifu Bwana Mungu wa majeshi, tazama mbingu na nchi zimejawa na utukufu wako. Majeshi ya malaika ya watakatifu walioko mbinguni na duniani wanakizunguka kiti chako cha enzi, wewe uliye mwema, uliye mwaminifu, uliye mtakatifu, ambaye akili zake hazichunguziki. Anatawala mataifa na wao hawamuoni, na wanatiishwa chini ya enzi yake na mamlaka yake, na kila kiumbe kinatawaliwa na kuongozwa na uweza ulioko mkononi mwake. Wewe ni Alfa na Omega, wewe usiyehojiwa wala kuulizwa jambo lolote juu ya uhai wa viumbe, juu ya mwanadamu, juu ya chakula chao na pumzi ya uhai. Wewe ndiye uliyevifanya vyote. Jua limesimama katika muhimili wake, dunia na sayari zote umezisimamisha katika misingi yake. Na kwa kuwa wewe uliviumba vitu vyote kwa ajili ya utukufu wako, nami mjoli wako ukanifanya ili niweze kusikika. Si wote ambao wangeweza kupata neema hii, lakini ukanijalia mimi, ukaniridhia, ukanikubali, ukanipenda. Ndio maana niko katika studio hizi za Divine Radio tarehe ya leo. Ninakushukuru Mungu pia kwa ajili ya nchi yangu ya Tanzania. Ninakushukuru Mungu kwa ajili ya anga la Tanzania. Ninakushukuru Mungu kwa ajili ya Watanzania. Ninakushukuru Mungu kwa jinsi ambavyo umetulinda dhidi ya upepo mbaya ambao ulitumwa kutoka mashariki ya mbali, na mwingine kutoka magharibi ya mbali, na mwingine kutoka kaskazini ya mbali, na mwingine kutoka kusini ya mbali. Bado umeendelea kutulinda na kututetea. Ziko kelele za adui kupitia watu ambao ni maajenti au mawakala wa adui kwa ajili ya kudhoofisha imani yetu kama msingi mkuu wa kuendelea kumwamini Mungu katika uponyaji, katika matendo yake na wema wake na fadhili zake. Baba, endelea kutuatamia, endelea kutamalaki juu ya anga la Tanzania. Ninaweka viongozi wote wa serikali na pia ninaweka vyombo vyote vya ulinzi na usalama. Ninaliweka kanisa lako ambalo umelijenga juu ya mwamba, ukasema wala milango ya kuzimu haitalishinda. Ninawaweka watu wako wote wanaoliamini jina lako, wanaolicha jina lako Yesu mwana wa Mungu aliye hai, ukawalinde na kuwatunza, Ukawapiganie na kuwatetea na kuwashindia dhidi ya vita, dhidi ya kila roho chafu zinazotoka mbali na wala zisikaribie anga la Tanzania. Ninakushukuru Mungu uliye mtakatifu kwa kuwa unapenda tujifunze siku ya leo juu ya somo linalosema akili zako hazichunguziki. Amen. Basi twende moja kwa moja tuweze kujifunza mambo machache yahusuyo akili za Mungu hazichunguziki. Haleluya. Biblia inasema akili za Mungu hazichunguziki. Kwa nini akili za Mungu hazichunguziki? Nitaeleza kwa uchache katika mambo ambayo yanaendelea na yale ninayojua kwa sehemu, manake sijui vyote. Ulimwengu ulipo sasa umetaharuki. Ulimwengu unalewalewa, unawayawaya, unayumbayumba, na watu wengi hawajui kinachoendelea. Kwa nini kuna mambo ya kuyumbisha, kuna mambo ya kulewesha, kuna mambo ya kukanganyika? Kwa sababu akili za Mungu hazichunguziki. Nimepata mstari kidogo kabla hatujaenda kwenye ujumbe wa leo wapata ufahamu. Katika kitabu cha Isaya nitasoma. Baadaye mtangazaji wa zamu ataendelea na sehemu yake. Katika kitabu cha Isaya sura ya 10 mstari wa 16. Sikiliza ujumbe huu. Kwa hiyo Bwana, angalia Bwana zimeandikwa mara mbili. Kuna Bwana yenye herufi kubwa moja na zingine ndogo, alafu kuna Bwana ya pili ambayo ina herufi kubwa. Kwa hiyo Bwana, Bwana wa majeshi atawapelekea kukonda watu wake walionona, na badala ya utukufu wake kuwastawisha kuteketea kama kuteketea kwa moto. Na mwanga wa Israeli utakuwa ni moto, na mtakatifu wake atakuwa mwali wa moto, nao utateketeza na kula mbigili zake na miiba yake katika siku moja. Naye atauteketeza utukufu wa msitu wake, wa shamba lake linalostawi, tangu nafsi hata ya nyama mwitu, nyama ya mwili itakuwa kama vile afapo mtu aliye mgonjwa. Na miti ya msitu wake itakayosalia itakuwa michache, hata mtoto hataweza kuihesabu. 20. Tena itakuwa katika siku hiyo mabaki ya Israeli na hao waliopona wa nyumba ya Yakobo hawatamtegemea tena yeye aliyewapiga, bali watamtegemea Bwana mtakatifu wa Israeli kwa kweli. Mabaki nao ni mabaki ya Yakobo watamrudia Mungu aliye mwenye nguvu. Maana watu wako, e Israeli, wajapokuwa wengi kama mchanga wa pwani, ni mabaki tu watakaorudi kuangamiza kumekusudiwa kunakofurika kwa haki. Kwa maana Bwana, Bwana wa majeshi atayatimiza maangamizo yaliyokusudiwa katika nchi yote. Mstari wa 24. Kwa hiyo Bwana, Bwana wa majeshi asema hivi, Enyi watu wangu mkaao katika Sayuni, msiogope Ashuru, ingawa akupiga kwa fimbo na kuliinua gongo lake juu yako kwa namna ya Kimisri, maana bado kitambo kidogo tu ghadhabu itakoma na hasira yangu itageukia kuwaangamiza. Na Bwana wa majeshi ataamsha mjeredi juu yake kama vile alivyopiga Midiani karibu na jabali la Orebu, na fimbo yake itakuwa juu ya bahari, naye atainua namna ya Kimisri. Tena itakuwa katika siku hiyo, mzigo wake utaondoka begani mwako na nira yake shingoni mwako, nayo nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta. Haleluya! Ndiyo maana ya kutiwa nguvu. Nira zote zilizoko juu ya shingo yako, mizigo yoyote iliyoko juu ya mabega yako, mwaka huu itaondolewa. Ndio maana ya mwaka wa kutiwa nguvu. Na hapa anamaliza anasema, kwa sababu ya kutiwa mafuta. Nira zitaharibiwa na mizigo itaondolewa juu ya mabega yako. Ukisoma unabii huu wa kitabu cha Isaya sura ya 10 na ukaendelea mbele, manake somo langu hili la akili za Mungu hazichunguziki linatoka kwenye kitabu cha Isaya. Lakini ukiangalia unabii huu ambao uliletwa kwa ajili ya taifa la Israeli katika kipindi ambacho walikipitia cha mambo magumu, cha adui zao Ashuru kuwapiga na kuwaua na kuwaangamiza, na bado Mungu akasema atainua fimbo yake ya chuma kwa ajili ya kuwaokoa watu wake. Na anatuambia kwamba tusiogope, kwa sababu yeye hataendelea kuona mizigo ikiendelea kukaa juu ya mabega yako na nira iliyoshikilia shingo lako kuendelea kukutesa. Nimeona nianze hivi ili uweze kujua dunia ilipo. Dunia sasa inayumbishwa au inayumbayumba kwa sababu hakuna mahali popote ambako tunaweza tukapata jawabu au majawabu ya matatizo yaliyoko duniani. Kila mtu anakimbia kivyake, na wengine wanaona kama dunia sasa ndio imefika mwisho. Dunia haijafika mwisho. Huo ni mwanzo tu wa utungu. Na Yesu akasema utafika wakati wa utungu au mwanzo wa utungu. Usikimbie wala kwenda kujificha. Unachotakiwa ni kumwangalia Mungu ambaye ameyaruhusu haya yaweze kutokea katika majira yetu. Tusome kitabu cha Isaya sura ya 40 mstari wa 27 hadi 31.
Isaya sura ya 40 mstari wa 27. Mbona unasema, e Yakobo? Mbona unanena, e Israeli? Njia yangu imefichwa, Bwana asiione, na hukumu yangu imempita Mungu wangu asiiangalie. Je, wewe hukujua, hukusikia? Yeye Mungu wa milele, Bwana muumba miisho ya dunia, hazimii wala hachoki, akili zake hazichunguziki. Huwapa nguvu wazimiao, humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Hata vijana watazimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka. Bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya. Watapanda juu kwa mbawa kama tai. Watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia.
Haleluya. Mbona umesema, e Yakobo? Mbona unanena, e Israeli, njia yangu imefichwa? Unatafuta majawabu au unatafuta majibu ya haraka juu ya matatizo yako ulionayo. Na tunamuona hapa Israeli anasema Bwana asiione, na hukumu yangu imempita Mungu wangu asiangalie. Kumbe kuna mahali mwanadamu anafika, anaanza kumhoji Mungu juu ya matatizo yake, na anaona kama Mungu amenyamaza kimya au amekaa kimya, asiangalie kile kinachompata. Ninaamini hata wewe unayepitia kwenye hayo, unaanza kuhoji kwa nini haya yanakupata wewe. Pengine unaona kama Mungu amekufumbia macho. Pengine unaona kama watu wote duniani hawakuangalii juu ya mateso unayoyapitia. Unaanza kusema mbona unasema, na Mungu anakuuliza mbona unasema, mbona unanena? Tena unamwambia njia ya Mungu, njia yake imefichwa, na wala Mungu asiione, na hukumu za Mungu zimempita, wala asiangalie juu ya yale mateso unayoyapitia. Mwana wa Mungu, Mungu mwenyewe anauliza, je, wewe hukujua wala hukusikia? Yeye Mungu ni wa milele. Uyaruhusu mambo yote yapite kwenye maisha ya mwanadamu kwa kusudi lake la kukuimarisha au kumuimarisha mtu. Yeye ni Bwana muumba miisho ya dunia, hazimii wala hachoki. Pamoja na kelele za wanadamu na mambo wanayoyafanya na shughuli mbalimbali wanazokimbia kimbia nazo na lawama zote, yeye hajawahi kuchoka wala kuzimia. Pamoja na wanadamu wengine wanauana kwa madawa, wengine kwa sumu, wengine kwa uchawi, wengine wanatengeneza mabomu. Mungu hazimii wala hachoki. Akili zake hazichunguziki. Nataka leo uanze kufikiria kwa nini akili za Mungu hazichunguziki. Pamoja na mambo yote unayoyapitia, bado Mungu yeye amekuwa mwema, amekuwa mwaminifu. Kama jana tuliona uaminifu wa Mungu nikauelezea. Lakini leo umeamka asubuhi, mtu huyo huyo ambaye jana ulijifunza juu ya uaminifu wa Mungu, tukaona utakatifu wa Mungu na jinsi ya alivyo, hageuzwi wala habadilishwi na vyovyote vile ambavyo unavipitia. Leo umeamka unalaumu, unamlaumu Mungu kwa sababu huna pesa, huna chakula. Unamlaumu Mungu kwa sababu unaumwa. Nilisema hivi, kuna mtu mmoja alisema, kwani mimi nilimlazimisha Mungu aniumbe? Wala Mungu wala hakuwa na mahesabu yako. Ile ilikuwa ni furaha ya baba yako na mama yako. Walifurahi tu ukatokea. Ndio maana wewe unasema Mungu hukumlazimisha kwa sababu hujui kwamba yalikuwa ni mapenzi ya baba yako na mama yako ndio ukazaliwa. Hutakiwi kuinua kinywa chako kuongea chochote kibaya juu ya Mungu. Mungu tunatakiwa kumwacha aitwe Mungu kwa sababu yeye akili zake hazichunguziki, na mambo yote yanayoendelea duniani si kwamba yameyafumbia macho wala yaangalii wala aoni, anaona. Kwa hiyo Mungu leo anataka kujibu juu ya tatizo lako au matatizo yako unayoyataka majibu kulingana na uharaka ulionao wa shida ulionayo. Anasema mawazo yangu si kama mawazo yako, njia zako si kama njia zake. Wengi tumekuwa tukikimbia huku na kule, na ndio maana watu wengi wameona msaada mkubwa ni kwenda kwa waganga, kwa sangoma, kuuliza mambo yao. Wanatafuta nyota, wanatafuta bahati, wanatafuta kupendwa, wanataka kuolewa, wanataka mitaji, wanataka biashara. Na ndio maana hata ukikuta kwenye matangazo mengi yanayowekwa kwenye nguzo za simu, mganga kutoka Nigeria, sijui nani, chukua namba hizi, watu wanachukua namba, wanajiingiza kwenye kutapeliwa na kuibiwa, kwa sababu hawajui akili za Mungu zisivyochunguzika. Hawajui kwamba haya yote wanayoyapitia Ndio maana unakuta mtu anaenda kwa Mungu, baada anaenda kwa mganga, ana pembe, ana uchawi, baada ana umiliki, anamchanganya Mungu na mambo mengine kwa sababu ya uharaka alionao juu ya maisha. Siri kubwa ya Mungu juu ya maisha yako anayo yeye. Na ndio maana anasema, mbona unasema e Yakobo? Mbona unanena e Israeli, njia yangu imefichwa? Hakuna chochote ambacho mwanadamu anaweza akakipitia Mungu hakijui. Nataka nikwambie mpendwa wangu, nyakati nyingi kwenye maisha yako unapomuomba Mungu kibinadamu unataka ujiwekee majibu yako. Wengi hapa kabisa anatamani, anaanza kumwambia Mungu, mwaka huu usipite niwe nimeolewa. Unaolewa na nani? Kwa sababu huwezi kumwekea Mungu time frame au limitation. Mungu huwezi kumwekea mipaka au ukomo wa kile ambacho amekikusudia kiwe au kifanyike. Wapendwa, tusijiwekee majibu juu ya matatizo tuliyonayo. Na wakati mwingine tunajiwekea muda wa kupata majibu tunayoyataka. Wengi hapa mtakubaliana na mimi. Kuna mtu hapa anataka aanzishe biashara na anamwambia Mungu nataka, Mungu nataka, mwaka huu usipite. Lazima kieleweke. Unamwekea Mungu hata mikakati ya kibinadamu ukidhani kwamba Mungu anatishika na maneno yako. Na hata ukiangalia maombi ya wapendwa wengi ni ya kumwekea Mungu majibu, kumwekea Mungu muda ili aweze kujibu. Ndio maana ukuta watu wengi wanasusa kula au wanagomea chakula, wanasema tutafunga mpaka Mungu asikie. Huo ni mgomo wa kutokula ambao hauwezi kukusaidia sana sana, utaishia kufa tu. Tena tunaenda mbali sana na hata tunamwambia Mungu tunataka majibu ya hivi na hivi na hivi na hivi. Na wakati mwingine watu wengi wananijia, wananitumia meseji, na mtu anaanza kuniambia niombee hivi hivi ili nipate majibu haya. Sasa unakuja kwangu kuombewa ili iweje wakati unayo majibu? Na wakati mwingine unaweza kumwambia wiki hii sipite, nimechoka mimi kukaa peke yangu wiki hii. Sijui nitaishije, nataka Mungu anijibu wiki hii hii. Nataka nikwambie akili za Mungu hazichunguziki. Nenda taratibu. Kuna msemo wa wazungu unasema slow but sure. Chochote ambacho nakifanya katika utaratibu wa Mungu, kinachotokana na mapenzi ya Mungu, kinachotokana na mawazo ya Mungu, lazima kitafika mahali kitazaa matunda yaliyotarajiwa. Ni muhimu sana kumngojea Bwana kuliko kumpangia na kumwekea Mungu mipaka kwenye maisha yako. Wanadamu wamekuwa ni watu ambao hawaelewi na wala hawaeleweki. Wanakimbia kimbia huko na kule wakitafuta majibu. Majibu hayapo kwa sababu unakimbia kimbia na mawazo yako. Unajua mawazo ya mwanadamu yana mipaka. Akili za mwanadamu zina mwisho, zina ukomo. Mngojee Bwana. Tumesoma pale kwenye kitabu cha Isaya, anasema hivi, bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya. Ule mstari wa 30, 40, 30. Bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya.
Nini maana ya tafsiri ya nguvu mpya kupewa? Ni wale ambao wanamngojea Bwana aweze kutenda kwa wakati wake. Hawamharakishi Mungu, hawamuingizii Mungu mawazo ya kibinadamu, hawamshinikizi Mungu na wala hawamgomei Mungu juu ya chakula na vitu vingine. Hawampangii Mungu na kumwekea mipaka kwenye maisha yao. Na kwa kuwa Mungu anatuwazia mawazo mema, yaani hilo tu ndio maana Mungu anaitwa Mungu mwaminifu. Mungu ambaye ni mwaminifu anatuwazia mawazo ya amani, mawazo mazuri. Hata haya tunayoyapitia si kwamba Mungu haoni, bado ni wema wa Mungu, bado ni uaminifu wa Mungu, bado ni akili za Mungu zisizochunguzika, na bado hata kuacha ufe, na wala mateso hayawezi kukuua. Siku moja nilikuwa nawaza nikasema, kumbe kuugua sio kufa. Kuna mtu anaugua siku moja tu anakufa. Kuna mtu ameugua miaka nenda rudi, yuko kitandani hafi. Si kwa sababu ametenda dhambi Mungu anamwacha ateseke. Anataka akufundishe wewe kwamba akili za Mungu hazichunguziki. Nilikuwa nawaza mbona wazee wanadumu miaka mpaka wanaanikwa, lakini kijana anapata homa tu au anapata tumbo la kuhara kutokana na bakteria, anakufa. Mungu atusaidie. Twende kitabu cha Yeremia sura ya 29 mstari wa 11. Alafu tutarudi Isaya. Yeremia sura ya 29 mstari wa 11.
Yeremia 29 mstari wa 11. Maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho.
Haleluya. Maana nayajua mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana, kuwapa tumaini ninyi siku zenu za mwisho. Siku zetu za mwisho ni zipi? Ni pale ambapo umefika mahali unawaza, unawazua, unashindwa kupambanua kitu gani kinachoendelea na kupata majibu. Umefika ukomo wa kufikiri, wa kuwaza. Unahangaika usiku na mchana, na wakati mwingine unakosa usingizi kabisa. Unatafuta usingizi, lepe la usingizi lina palama. Haleluya. Kwa hiyo tunaona mwanadamu huwa anajiwazia yeye, hajui yuko anayemuwazia zaidi yeye. Ndio maana hata Nabii Yeremia anaambiwa na Mungu kwamba najua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, sio mawazo mabaya. Pamoja na hayo mnayopitia, pamoja na Ashuru kuinuka, maadui zako kutoka kaskazini kukuinukia, kukupiga, kukuonea, kukuibia, kuharibu mashamba yako, pamoja na njaa ulionayo, pamoja na ukame unaopitia wa kifedha, bado mawazo ya Mungu yako pale pale. Pamoja na maadui kuingiza ng'ombe, kulisha mahindi yako, kulisha mpunga wako, bado Mungu ni yule yule jana, leo na hata milele. Bado anaendelea kukuwazia mawazo ya amani. Kwa hivyo, mwana wa Mungu, kufikiri kwako, kuwaza kwako, kama nilivyosema, kuna ukomo. Akili za mwanadamu zenyewe zina ufinyu, zina ukomo, zina mipaka. Ndio maana unakuta mwanadamu anawaza atengeneze chanjo apate pesa, anawaza atengeneze risasi apate pesa, anawaza atengeneze sumu apate pesa, anawaza atengeneze uchawi wenzake wafe, watoto wa watu wafe, awalishe vitu vibaya waharishe na kadhalika. Hayo ni mawazo ya mwanadamu, ambayo yeye anajiwazia yeye nafsi yake apate. Lakini Mungu hatuwazii kama sisi tunavyofikiria, anatuwazia mawazo ya amani. Hebu turudi kwenye kitabu cha Isaya sura ya 26 mstari wa 20. 24, Isaya 24 mstari wa 20.
Isaya 24 mstari wa 20. Dunia inalewalewa kama mlevi, nayo inawayawaya kama machela, na mzigo wa dhambi zake utailemea, nayo itaanguka wala haitainuka tena.
Dunia inalewalewa kama mlevi, inawayawaya. Kwa nini dunia inalewalewa, inawayawaya? Lakini ukianzia ule mstari wa 16, nitaparudia hapa alafu baadaye niishie ule mstari wa 20 na wa 20. Toka pande za mwisho wa dunia tumesikia nyimbo, atukuzwe mwenye haki. Ndipo niliposema, kukonda kwangu, kukonda kwangu, ole wangu, watenda hila wametenda hila, naam watendao hila wametenda hila sana. Wanadamu wanaendelea kutenda hila sana. Ndio maana watu wamekonda, mioyo ya watu imekonda, kila mtu hana furaha, hana amani kwa sababu ya watenda hila. Wanadhani ni Mungu ameruhusu, kumbe kuna watenda hila. Kazi zao ni kuhakikisha wanakunyang'anya, wanakuibia amani yako, furaha yako. Hofu na shimo na mtego vi juu yako, ee mwenye kukaa duniani. Umeona? Hofu na mtego vi juu yako, ee mwenye kukaa duniani. Itakuwa kila akimbiaye sauti ya hofu ataanguka katika shimo, na kila apandaye kutoka shimoni atanaswa na mtego. Kwa maana madirisha yaliyo juu yamewekwa wazi, na misingi ya dunia inatikisika. Mstari wa 19. Dunia kuvunjika imevunjika sana, dunia kupasuka imepasuka sana, dunia inalewalewa kama mlevi, nayo inawayawaya kama machela, na mzigo wa dhambi zake utailemea, nayo itaanguka wala haitainuka tena. Mungu anazungumzia mambo yanayoendelea, na huu nabii umeandikwa miaka mingi hata kabla ya kuzaliwa kwa Yesu. Kitabu cha Isaya kiliandikwa miaka 750 kabla ya kuzaliwa kwa Yesu katika mwili. Na tunaona maneno haya bado yanaendelea kufanya kazi. Na tunaona mwanadamu anaendelea kuishi katika dunia hiyo hiyo inayolewalewa, inayowayawaya, iliyovunjika. Ndio maana watu wamekosa tumaini, wanahangaika, wanahamanika, wanatahayarika, wanakimbia huku na huku. Ukirudi kwenye kitabu cha Isaya hicho hicho sura ya 55 mstari wa 8 mpaka wa 11, tunaona maandiko yanaelezea juu ya mawazo ya Mungu ambayo sio sawasawa na mawazo ya mwanadamu.
Isaya 55 mstari wa 8.
Maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana.
Maana mawazo yangu si mawazo yenu. Hayo ni majibu yako siku ya leo juu ya majibu ya matatizo yako ambayo wewe umekuwa ukiyataka na kumlazimisha Mungu akujibu kama unavyotaka juu ya tatizo lako. Na unamwekea Mungu limitation. Unamwekea Mungu mipaka, ukomo wa tatizo lako. Na anasema hivi, wala njia zenu si njia zangu, wasema Bwana. Kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu. Wanadamu, acha kuhangaika, acha kudhulumu watu, acha kuwaibia watu, acha uongo. Na mawazo yangu kuliko mawazo yenu. Maana kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali huinyweshea ardhi na kuizalisha na kuichipuza, ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula, ndivyo itakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitanirudia bure, bali itatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma. Mungu ametuma neno lake leo kwamba akili zake hazichunguziki juu ya tatizo lako ambalo unalo. Una mgonjwa, unalazimisha. Mimi watu wamekuwa wakinipigia simu, anakuambia niombee sasa hivi. Unamuuliza jana ulikuwa wapi? Ai, jibu sasa, nilikuwa hospitali. Sasa kama ulikuwa hospitali, kwa nini upige simu leo wakati jana ndio ulikuwa hospitali? Si ungepiga jana? Hizo ni akili za mwanadamu zinazotaka majibu. Ukimwambia mlete mgonjwa aombewe, anakuambia nataka uniombee sasa hivi, mgonjwa wangu yuko kwenye hali mbaya. Anafikiri ni dozi ya Panado. Kumbe kuna vitu vingine havihitaji maombi, ni kuja tu kusikia Injili. Ndio maana sisi tuna kanuni ya kufundisha kwanza neno la Mungu, kumpa mtu habari njema. Tunasema Mungu alimtia Yesu mafuta ili awahubiri wanyenyekevu habari njema, au maskini habari njema. Kwanza habari njema, kuwafungua wafungwa au mateka waliofungwa kufunguliwa kwao, wagonjwa wapate kufunguliwa, vipofu wapate kuona. Kwa hiyo unapokea habari njema asubuhi ya leo ili kwamba ujue ya kwamba Mungu anakuwazia mawazo ya amani. Mawazo yake si kama mawazo yako. Unajua mwanadamu ana mawazo feki. Kila analoliwaza mwanadamu ni feki. Mimi nataka nikwambie hata hayo unayoyawaza yote ni feki. Mipango ulionayo yote ni feki. Kwa sababu hayaendani na mawazo ya Mungu, hayako kwenye kusudi la Mungu na utaratibu wa Mungu juu ya kile unachokihitaji. Ni mawazo yako. Akili za mwanadamu zina ukomo na mipaka yake. Wakati akili zetu ni fupi katika kuwaza kwetu, yeye huyaona mambo yetu kutokea mbali mno, anayaona. Kuna wimbo wa David wa Arusha anasema, uliniona toka mbali. Kwa hiyo Mungu alikuona toka mbali, na ndio maana leo unanisikia, unapumua pumzi ya uhai, unaendelea kufanya mambo yako na mawazo yako na akili zako fupi, bado Mungu anakuona toka mbali na anayajua mawazo yako kwamba ni feki, na bado Mungu anakuvumilia. Lakini ni ahadi zake Mungu kwamba hawezi kutuahidi kitu asitimize. Asitimize. Mimi naamini kwamba chochote kile ambacho Mungu alikiahidi kwako, hata kama wewe umekosea, Katika mawazo yako, katika haraka zako, katika kumlazimisha Mungu akujibu, bado yeye amekuona tokea mbali, kila alichokiahidi atakitimiza kwako. Hili ndilo jambo ambalo unatakiwa kulithibitisha kwenye maisha yako ambayo unayaishi leo katika utumishi wako unaomtumikia Mungu leo. Hata siku moja Mungu hawezi kuacha kila alichokiahidi. Mungu hawezi kukiacha kila alichokiahidi kwako. Maandiko yanasema yeye ni Mungu asiyeweza kusema uongo. Tusome kitabu cha Tito sura ya kwanza mstari wa 2.
Tito sura ya 1 mstari wa 2. Katika tumaini la uzima wa milele ambao Mungu asiyeweza kusema uongo aliuahidi tangu milele.
Kwa hiyo tunaona Mungu hawezi kusema uongo au asiyeweza kusema uongo tangu milele. Pamoja na ukaidi wa wanadamu walionao wa kukaidi kile ambacho Mungu alikiahidi kwao, wanatengeneza vitu vingine mbadala, wakishindana kwa utajiri. Ngoja nikwambie, utajiri sio makaratasi. Wenzetu wanasema fedha za noti ndio utajiri. Utajiri na heshima vinatoka kwa Mungu kabla hazijawa noti, kabla haijawa dhahabu. Utajiri na heshima vinatoka kwa Mungu. Ngoja nikwambie sasa, utajiri na heshima maana yake nini? Vinatoka kwa Mungu. Kuruzukiwa, kuridhiwa na Mungu anapokutegemeza, anapokufanya wewe uwe hai, uishi, uwe na afya. Huo ndio utajiri unaotoka kwa Mungu kwanza, kabla ya material au vitu. Watu wengi wanaangalia vitu na wanathamanisha thamani ya mtu kulingana na uwezo alionao na vitu alivyonavyo anavyovimiliki. Kumbe utajiri na heshima vinatoka kwa Mungu. Kwa hiyo ni utajiri gani unaotoka kwa Mungu ulio nao kabla ya makaratasi? Nilikuwa nasikia habari za Gaddafi, wazungu walimuua kwa sababu aliwaambia hivi, sitaki dola zenu, makaratasi yenu, nataka mnipe dhahabu tubadilishe na mafuta. Wakamuua Gaddafi. Kisa aliwaambia ukweli. Hata mimi nilikuwa simpendi Gaddafi kwa sababu ya nadharia na mawazo tuliyokuwa tumeingiziwa kwamba yeye ni kibaraka, ni dikteta. Unajua, mtu anayeona mbali unakuja kuona faida yake baada ya kutoka duniani. Leo watu wanamtafuta Gaddafi arudi, hawampati kwa sababu ya mawazo mabaya ya kibinadamu. Unajua, ulimwengu wa magharibi umedhoofisha uwezo wetu wa kufikiri juu ya Mungu, na mambo yaliyo ya halisia ya kweli tumeyaondoa kwenye akili zetu. Tunafikiria vitu ambavyo tunapewa, tunalishwa. Na tulisoma jana kwenye kitabu cha Hesabu sura ya 23 mstari wa 19. Anasema Mungu si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu ajute. Iwapo amesema hatalitenda, iwapo amenena hatalifikiriza. Ndugu, Mungu hawezi kusema uongo. Tusimfanye Mungu kuwa muongo kwa sababu ya haraka zetu. Na ndio maana unakuta watu wanakuja makanisani hawadumu katika imani, hawaendelei na ibada, wamefika mahali wamestaki, Ni mawazo yao yamefika mwisho, wanaona matatizo walionayo Mungu hawezi kuwajibu. Wanasema basi yatosha, itakavyokuwa na iwe. Mbona Mungu mimi hajanipa hiki, hajanifanyia hivi, hajanifanyia hivi? Anamwekea Mungu mipaka, anamwekea Mungu masharti. Usimfanye Mungu kuwa muongo kwa sababu ya haraka zako. Kuna wengine wameacha wokovu kwa Mungu na wakisema, Mungu gani huyu tunayemuomba miaka yote hii hatujibu? Wewe unayenisikiliza, umekuwa na maneno ya namna ya kashfa. Biblia inasema kwenye kitabu cha Wakorinto wa pili, anasema Mungu hadhihakiwi, apandacho mtu ndicho atakachovuna kulingana na mawazo yako unayoyapanda, maneno yako unayoyasema. Mungu hadhihakiwi. Huwezi ukasema Mungu gani asiyejibu. Pengine Mungu anayekaa kwenye mbao, kwenye ukuta wa kanisa, au anayekaa kwenye makaratasi, lakini Mungu ambaye mimi nimemtumikia miaka yangu hii hajawahi kusema uongo. Tunatakiwa kuendelea kumwamini huyo ambaye anakwenda kututia nguvu mpya sisi tutakaomngojea. Mwamini Mungu, utaona mambo yatanyooka. Hebu tumwamini Mungu tuone kama atashindwa. Haleluya. Hivyo mapenzi ya Mungu, wakati mwingine unaweza ukapitia kwenye mateso ili mapenzi ya Mungu yatimizwe. Lakini baada ya mapenzi yake kutimia, kuna thawabu kubwa sana mbele zako. Mungu hufanya kila kitu kuhakikisha mapenzi yake yanatimizwa. Mimi nilikopitia mpaka hapa nilipo, maana yake Mungu alifanya kila jitihada nifike Kahama kwa gharama yoyote, hata kama kwa njia yoyote ngumu kwangu, bado Mungu alitaka mapenzi yake yatimizwe. Na wewe lazima ukubali, umngojee akutie nguvu ili mapenzi yake yatimizwe. Kusudi lake la Yesu kufa au kupitia maumivu lilikuwa ni jema, na hata kama Yesu aliteswa, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akafufuka, lazima mapenzi ya Mungu yatimizwe. Tunamuona Yusufu ndugu yao wakina Ruben aliuzwa utumwani ili aje awe akiba ya ndugu zake watakapokuwa kwenye shida. Unaona, mtu anauzwa, anapelekwa utumwani, anafungwa jela, anatolewa ili aje awe faida kwa ajili ya watu wengine. Wewe unajua hilo? Kama hapo hujadondoka tu, umeletwa na Mungu. Na wakati mwingine unasema mimi nimezaliwa hapa Kahama, hospitali ya government hamna. Hizo ni njia tu ili kuwepo na kumbukumbu ya ujio wako duniani. Kwa wewe umewekwa akiba kwa ajili ya mtu mwingine. Kwa hiyo tunamuona Yusufu anauzwa awe akiba ya faida. Kuna watu wengi wanaweza wakaathirika kupitia maisha uliyoyapitia. Na hata baba yake Yusufu pia aliathiriwa, mama yake pia aliathiriwa na kumpoteza mtoto wake ambaye alimpenda sana. Lakini Mungu hakumpeleka kwa ajili ya kuteswa tu, kama maonevu au mateso tu. Ilikuwa ni akili za Mungu zisizochunguzika, akiweka akiba ya ujio wa watu wenye njaa, wenye shida kutoka Samaria kwenda Misri, wamkute huyo mtu aliyeandaliwa. Kusudi la Mungu lilisimama. Nataka ujue kwamba kusudi la Mungu lazima lisimame, iwe isiwe, ili aweze kuokoa taifa la Mungu kupitia njaa iliyokuwa imeipiga dunia. Mungu angalia kusudi lake ambalo ndio mapenzi yake. Kwa hivyo hata wewe hapo ulipo ungejua kusudi la kuumbwa kwako na ukajua akili za Mungu zisivyochunguzika juu ya kila anachotaka ukifanye na kila alichosema unatakiwa ukifanye, basi itampendeza Mungu. Dunia unayoikaa ingekuwa ni dunia ya amani sana. Maana kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali huinywesha ardhi na kuizalisha na kuichipuza, ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula. Ndivyo litakavyokuwa neno lake litokalo katika kinywa chake. Halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yake, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma. Yusufu alitumwa Misri, ingawa aliuzwa, lakini ilikuwa ni njia ya Mungu asafirishwe kupitia mikononi mwa watu wengine wageni, tena mikono ya ndugu zake wapate pesa wamuuze, lakini kusudi la Mungu likatimie. Hayo ndiyo mapenzi ya Mungu. Anachokitaka ndicho kinachokuwa, anachokitaka ndicho hutokea, hata kama kuna kikwazo gani kwenye maisha yako ndugu. Unaweza usitimize wewe, kwa kuwa umeufanya moyo wako uwe mgumu, lakini mwingine atatimiza hilo kusudi na hayo mapenzi ya Mungu, hata kama wewe unaona hastahili. Huyo anayetimiza kusudi la Mungu, kila anachotaka kitokee kitatokea, kila anachotaka kutenda anatenda. Kwa hivyo ukubali wewe. Mara nyingi wana msemo, naambia lazima ukubali. Ili umwamini Mungu lazima ukubali. Wanatoa mifano ya mwanamke hawezi kubeba ujauzito bila kutaka, bila kukubali. Na Mungu anataka tukubali. Malizie mstari huu mdogo wa Efeso sura ya kwanza mstari wa 11. Katika Kristo sisi nasi tumepata urithi, tukiisha kuchaguliwa sawasawa na kusudi la Mungu, yeye ambaye hufanya mambo yote kulingana na mapenzi yake, yaani kile anachokitaka. Mungu akubariki. Nadhani utaacha kutayarikia mambo yako, utaacha kutayarikia maisha, utaacha kukimbia kimbia huko na kule. Tulia, Mungu afanye kila anachotaka.